Baba wa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga yaliyofanyika katika shamba la Ng'arua katika kaunti ya Laikipia yaligeuka kuwa jukwaa la kisiasa baada ya kiongozi wa chama cha NLP Augustus Muli na viongozi wengine wa Mlima Kenya kutumia hafla hiyo kuhimiza viongozi wa Mlima Kenya kuwa na umoja, huku akiahidi chama cha NLP kitaunda muungano wa Maina Njenga ili kubaini muungano thabiti kwenye uchaguzi mkuu ujao. Carol Wangare na kina cha taarifa hii.
Mazishi ya Stephen Kamunya, baba waliyekuwa kiongozi wa Mungiki Maina Njenga, yalifurika maelfu ya waombolezaji, yakabadilika ghafla na kuwa jukwaa la mjadala ya kisiasa, yakifichua mvutano uliokuwepo kuhusu uongozi wa Mlima Kenya.
Sisi hii chama yetu tuko na watu nusu milioni. Mimi nikisimama hapa ni patron wa Azauni Clan Ukambani ambayo iko na watu 400,000. Hao ni wangapi?
Huyu ni general amelala hapa na ameacha general wa Mount Kenya, na watu wote mnanisikia, mnajua umanufaa wa chairman katika mlima wetu wa Kenya. Watu wa Mount Kenya, wacha tujipende,
Katika hotuba kali, Maina Njenga aliwaonya viongozi dhidi ya siasa za matusi, akisema mwenendo huo unaweza kuitumbukiza taifa katika machafuko endapo hautadhibitiwa.
Tujue Kenya hii ikiwa kama Rwanda, watu hawezi ishi. Watu walileta mzozo Rwanda, watu milioni 1 wakaangamia, na wameweka museum kwa sababu ya kukosa amani.
Mjadala huo uliendelea kushika kasi baada ya wakili Ndegwa Njiru kuikosoa vikali azma ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ya kushinikiza kura ya maamuzi, akidai hatua hiyo inalenga kuvuruga maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2027.
Mheshimiwa Kururia na Mheshimiwa King'ara, mtakapokwenda pale bungeni ni lazima mulinde haki ya hawa watu, ya kwamba uchaguzi utafanywa 2027, wapende wasipende.
Wakati huo huo, wito wa kumuunga Maina Njenga uliendelea kuimarika, huku viongozi akiwemo mbunge Elijah Kururia akimtaja Njenga kama sauti muhimu ya kisiasa ya Mlima Kenya.
tupendane, tuongee lugha moja ya upendo, sababu Mount Kenya haiwezi gawanyika. Na kwa kusema ukweli leo, sisi kama wana Mount Kenya, watoto wa Mau Mau, tumeona ya kwamba direction ambayo Mungu akitupa kiongozi anatupeleka